إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلال وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الأحبة، wapenzi watazamaji wetu na wenye kufuatilia kipindi chetu hichi cha Al-Ilmu Nafi' kinachoendelezwa na Jumuiyatul Quran wa Sunna fi Shirka Afrika, tukiendelea na barnamiji yetu ya Mustalahul Hadith, kitabu cha Fadilatu Sheikh Al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen ambacho niko nacho mbele yenu, tukikumbuka tu kwamba darsa iliyopita tulizungumzia namna ya kujua hadithi sahihi. Vipi utaijua hadithi sahihi? Tukazungumzia hadithi sahihi unaijua kwa mambo matatu. Kwanza ni mtungaji wa kitabu ajilazimishe kuweka hadithi sahihi. Vile vile imam ambaye anaitamidiwa anategemewa kwamba huwa anatoa hadithi sahihi, na vile vile kuangaliwa wapokezi wa hadithi na kuangaliwa tariqi ya hadithi namna gani itimize sharti zake tano zote. Hiyo ndio tunahukumu hadithi yetu itakuwa ni hadithi sahihi. Kwa kadiri ya Allah alivyotuwezesha katika kuelezea hadithi sahihi, tutafikia hapo kwanza. Leo tutaruka hadithi sahihi lidhatihi, itakuwa kwanza hapo tunasimama. Leo tutaendelea na darsa nyingine ya hadith ambazo tulisema ziko daraja tano. Tulisema kwamba aturuq alhadith au aksamu alahdath bi'tibari rutuba, kwamba ziko daraja tano. Tukasema ziko sahihu lidhatihi, sahihu lighairihi, hasan lidhatihi, hasan lighairihi na dhaif. Sahihu lidhatihi tumekwenda nayo karibu darsa sita ama tano. Kwa hivyo tutasimama hapo. Leo tutaangalia vigawanyo cha pili na cha tatu, sahihu lighairihi wa hasanu lidhatihi. Hiki tutakisoma kwa wakati mmoja, tutakichanganya. Lakini kabla hatujasoma sahihu lighairihi, tutaanza na hasanu lidhatihi, halafu ndio tuende na sahihu lighairi. Ma huwa alhadithu hasanu lidhatihi? Ma huwa alhadithu hasanu lidhatihi? Ni ipi hadith hasan lidhatihi? Katika ukurasa wa 14 ukifungua katika kitabu chako, baada ya kuangalia juu, Sheikh ameweka sahihu lighairi, tunaiwacha kwanza, tunakuja katika sehemu aliyosema wal hasanu lidhatihi. Hapo ndio tutakaposoma. Kama mnakumbuka hadithu sahihu lidhatihi tulisema ina khamsatu shurut, ambayo al-adala, tamam dhabt, bisanad muttasil, salima min ash-shudhudh, wal-illatu al-qadiha. Hii ndio hadith sahih lidhati. Hadithu hasanu lidhatihi yattafi'u ma hadha alhadith illa shartun wahid. Hadith hasan lidhatihi inakubaliana na hadith sahih lidhatihi katika masharti yote matano isipokuwa sharti moja peke yake ambalo ni tamamun dhabt. Hapa ndipo paliposababisha kutokea hasan lidhatihi. Lakini sharti nyingine ni sawasawa, hadithu hasan lidhatihi inakwenda sambamba na hadithi sahihu lidhatihi, Isipokuwa kasoro imetokea katika sahih tamamun dhabt, kwamba yule rawi katika utamamu dhabti huwa pana mushkil, pana matatizo kwake yeye. Na ndio ukiangalia katika kitabu tukiondoa hii, kwa hivyo hadithi hasan lidhatihi tutasema vile vile marawahu adlun, marawahu adlun hasan lidhatihi, tutasema ma rawahu adlun. Tamamu dhabt ndio ambapo kuna nini? Matatizo. Kwa hivyo yeye itakuwa ile sifa ya utimifu, kule kutimia kwa udhibiti kumepungua. Kwa hivyo tunaondoa sifa ya tamamu dhabt, inakuwa ni khafifun dhabt bitasil musanad ila akhir at-ta'rif. Kwa hivyo inakuwa hasan lidhatihi ma rawahu adlun, baada ya tamamu dhabt inakuwa ni khafifun dhabt bisanad muttasil wa salima min ash-shudud wal illatu al-qadiha. Kwa hivyo hii ndio inakuwa ni hadithi hasan lidhati, kwa maana iko sawa sawa na hadithi ambayo ni sahihu lidhatihi, lakini ina kasoro katika tamamu dhabt. Huyu rawi hapa hatimizi zile tamam, anakuwa ni khafifun dhabt. Na ukaangalia kitabu chako Sheikh amekuwekea hivyo hivyo, ma rawahu adlun ni ile ambayo ameipokea rawi ambaye ni mwadilifu, khafifu dhabt, mwenye udhibiti ulio chini kidogo, bisanadi muttasil wa salima min ash-shudhudh wal illatu alqadiha. Kwa hivyo chini Sheikh akasema falaisa bainahu wa baina as-sahihu li dhatihi, falaisa bainahu baina hadha alhadith as-sahih hasanu, falaisa bainahu baina hadha hadith hasan li dhatihi wa baina as-sahihu li dhatihi, laisa bainahu madha. Sheikh anasema farq, laisa baina hadha alhadith as-sahih li dhatihi wa sahihu li dhatihi, hakuna tofauti baina hii na hii, farqun, tofauti yoyote, siwa isipokuwa ishtirati tamamu dhabti fi sahih, vile jambo la kuwekwa sharti ya kutimia nini dhabti katika usahihi. Hii ndiyo peke yake iliyokosekana. Falhasanu duna, kwa maana ile hasan inakuwa chini ya sahihu lidhati, kwa sababu hii tamamu dhabti iko juu, hii inakuwa ni chini. Nafikiri tuko pamoja. Kwa maana inapopungua dhabt ndio inakuwa nini?
Hasan wa hasan.
Kama alivyosema Ibn Hajar fi Nuzha, fa in khaffa dhabt falhasanu lidhatihi, kwamba fa in khaffa, itakapokuwa hafifu ule udhibitifu, basi hiyo ni hasan lidhatihi, kama alivyosema Imamu Ibn Hajar katika kitabu chake Nuzhatu Fikr, Nuzhatu Nadhar fi Nukhbatul Fikr. Tuko pamoja? Kwa maana ili kujua ni vipi, kwa hivyo kullu riwayat za Sheikh huyu riwaya zote utakazoziona katika hadithi, zote utakazoziona katika hadithi ambazo zinamzungumzia Sheikh Muhammad bin Ishaq sahibu Saira, mwamkumbuka eh? Sahibu Saira ambaye ni mtungaji wa vitabu vya Sir, riwaya zake zote zinahukumiwa kwamba ni nini? Ni hasanul dhati, kwa sababu ya hafifu hako katika tamamun dhabt. Kwa hivyo riwaya yote utakayoona ndani mna Muhammad Ishaq, hiyo hadithi wewe usipate, ikiwa iko daraja ya sahih inateremka katika usahihi na kuja kwenye nini? Hasanu lidhatihi. Nafikiria tuko pamoja. Na vile vile riwaya nyingine ambayo itakuonyesha hivyo ni riwaya ambayo itakuja kwa Amru bin Shuaib.
An abihi an jaddihi. Riwaya hii popote utakapoiona hukumu yake ni hasan lidhati, kwa sababu ya Amr. Ikhtalafa alulama fi Amr, wengine kwa sababu Amr bin Shuaib an abihi amepokea kwa nani? Baba yake. Baba yake ni nani? Shuaib. Wa an jaddihi, kutoka kwa babu yake. Jaddi yake ni nani? Abdullah bin Amr bin al-As. Abdullah bin Amr bin al-As. Kuna makali baadhi ya mashekhe wanasema kwamba Amr bin Shuaib hakumkuta babu yake, kwa hivyo moja kwa moja asema hii hadithi la. Wengine wakasema hapana, Ibn Hajar akasema hapana, hii hadithi ni nini? Huyu ni saduq, inaaminiwa na inatolewa hujja. Kwa sababu gani? Alimkuta ukweli kwamba alifanya nini? Alimkuta. Kwa hivyo kutokana na yale maneno ambayo amenini, ikateremsha ile daraja. Lakini Sheikh Ibn Hajar asema hii hadithi Amr bin Shuaib hana wasiwasi na hadithuhu nahtaju bihi, hadithi zake tunazitolea nini? Hoja. Kwa hivyo hadithi zote utakazoziona kwa riwaya hizi na nyingine ziko, sio hizi peke yake, lakini hii ndio mifano mikubwa ambapo ziko daraja juu. Hata ukiambiwa kwamba taja asahul asanidi alhasan, kama tulivyotaja kule asahul asanid asahu zile daraja juu ya hadithi sahih, na vile vile tukikwambia daraja juu ya hadithi hasan ni hii na hii na ya Hakim bin, amenipita jina kidogo. Kwa hivyo hizi pia zinakuwa daraja ya juu kuliko nyingine. Huu ndio mukhtasari wa hadithi. Kwa maana hadithi hasan inafikiana kila kitu na hadithi sahihi lidhati, isipokuwa nini? Sharti moja tu, kama alivyotuwekea Sheikh Muhammad. Akatoa mfano Sheikh Muhammad hapo katika hadithi, akasema mithaluhu qawluhu miftahu salatu at-tahur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha taslim, kwamba ufunguo wa swala ni kuwa na tahara, hufunguliwa kwa takbir, hufungwa kwa nini? Salam. Hadithi hii amepokea Imamu Tirmidhi. Sawa. Katika hadithi hii kuna bwana anaitwa Muhammad bin Uqail.
Hakuna daraja ya kusema ahsanul hadith kama asahul
Ndizo hizi ahsanul hadith. Ahsanul hadith ni riwaya hizi mbili tulizoonyesha, na moja iko ya tatu nimesahau kidogo. Tunafahamiana? Kwa hivyo hadithi hii aliyoionyesha Sheikh katika kitabu Miftahu Salatu At-Tahur amepokea Imamu Tirmidhi katika kitabu At-Tahara. Katika riwaya ya hadithi hii mna bwana anaitwa Abdullah bin Muhammad bin Uqail. Huyu bwana Abdullah bin Muhammad bin Uqail, sifa aliyompa imamu anasema ni saduq, kwamba yeye ni mkweli. Kwa hivyo kutokana na huyu katika riwaya kuwa na huyu, ndio imekuwa ile hadithi imefanya nini? Imeshuka daraja ya sahihu lidhati, kwa sababu ile tamamu dhabti haikupatikana. Ile tamamu dhabti haikupatikana. Na ndio akasema Sheikh hapa, akasema wa min madhani al-hasan, kwamba ukitaka kuzipata hadith hasan ule ambapo utaziona kwa wingi, marawahu Abu Daudi munfarida bihi, ni zile alizopokea Imam Daudi, Abu Daudi hali ya kupokea peke yake, ikawa mara nyingi hakuna wengine waliozipokea hadithi isipokuwa Imam Abu Daudi. Mara nyingi hadithi inakuwa ni nini? Hasan li dhatihi. Qalahu Ibn Salah, maneno haya amesema mwanachuoni ambaye ni Ibn Salah. Hii ndio hadithi hasan li dhatihi. Sasa tunaendelea na daraja ya pili ya hadithi sahih. Daraja ya pili baada ya hasan li dhatihi ni sahihu li ghairihi. Ni hadithu sahih li ghairihi. Ni ipi hadithi sahihu li ghairihi?
Asema Sheikh katika kitabu, huwa alhadithu hasanu lidhatihi, sawa, alhasanu lidhatihi. Hadithu sahihu li ghairihi ni zile hadith hasan lidhatihi, lakini idha taaddadat turuquhu, ni hadith hasan lidhatihi zitakapokuja na idadi ya wingi wa njia zake ama sanadi zake. Kwa maana hadithi inazungumzia kitu kimoja na daraja yake ni hasan lidhatihi. Kwa hivyo ile hasan lidhatihi hii imezungumzia hasan lidhatihi na hii imekuwa ni hasan lidhatihi, kwa hivyo inapanda daraja mpaka kwenye nini? Sahihu lighairihi. Kwa maana hasan lidhatihi ikiwa na sanadi nyingi inapanda daraja ile hadithi inakuwa ni sahihu lighairi. Kwa sababu haiwi sahihu lidhati. Kwa sababu gani? Imekuwa sahihi kwa kuunganisha na nyingine. Ukiangalia kitabu hapa sahihu lidhatihi, Sheikh anasema kabla ya kupiga mfano anasema wa inma sumia sahihan lighairihi. Hii hadithi imeitwa sahihu lighairi kwa sababu gani? Li'annahu law nudhira ila kulli tariq, kwa sababu laiti itaangaliwa kwa kila tariq, bimaana kwa kila sanad iangaliwe kwa upeke yake ile sanad ya hadithi biinfirad, kwa peke yake, lam yablugh rutbatu siha, haifikii ile daraja nini? Sahihu lidhatihi. Kwa kuangalia peke yake sanadi hii haifikii ile daraja nini ya hadithi sahihu lidhati, kwa kuangalia tariq moja moja, kwa sanadi moja moja. Lakini shekhe akasema falamma nudhira ila majmu'ihima, ametoa mfano ndio akasema kwa muthanna, laiti tukiangalia kwa kuikusanya mifano yote miwili, tutaizungumzia mifano miwili aliyoiweka, basi asema qawiya hatta balaghaha, inapata nguvu mpaka inafika katika daraja ya sahihu lidhati. Mfano ametuwekea shekhe wa hadithi sahihu li dhatihi, tuko sahihu li ghairihi sasa, sahihu li ghairihi sio sahihu li dhatihi. Akasema mfano wake, mithaluhu ni hadithu Abdullah bin Amr bin al-As. Kuna hadithi katika kitabu shekhe ameweka hadithi ya Abdullah bin Amr bin al-As kwamba anna nabiy sallallahu alayhi wasallam amarahu an yujahiza jaishan, alimwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam atayarishe nini? Jeshi. Fanafidatil ibli, ikawa anatoa ngamia kuwapa watu, mpaka ngamia kama nini wakamalizika. Fakana, alipomalizika akamwambia Mtume kwamba ngamia sasa amemalizika na watu bado wapo. Akamwambia ibta alaina iblan biqalais min qalais sadaqa, sasa itabidi utununulie ngamia kwa kufanya nini? Mabadilishano. Katika wale ngamia wa sadaka watakapokuja tutafanya nini? Ila mahaliha, tutarudisha mahali pake, lakini kwanza tupate ngamia twende wapi? Vitani. Sasa asema fakana yakhudhu al-ba'ir bil ba'irain wa thalathi, kana achukua ba'ir kwa ngamia wawili mpaka watatu. Sasa hadithi hii kuna njia mbili. Hadithi hii tuliyosoma imetokana na Imam Rahman, Imam Ahmad. Njia aliyoipokea Imam Ahmad min tariq Muhammad bin Ishaq, na kama kumbuka tumesema kullu riwayati Muhammad bin Ishaq daraja yake ni nini? Hasan li dhati. Na ameipokea nani? Imamu Baihaqi, ndio rawahu al-Baihaqi min tariq Amru bin Shuaib an abihi an jaddihi. Sasa Sheikh alipokuambia ikiangaliwa, idha nudhira, ikiangaliwa kwa kila riwaya kwa upeke yake haiwezi kufikia daraja sahihu li dhati. Hadithi hii hapa, hadithi hii amepokea Imam Ahmad Ni hasan lidhatihi. Tukiangalia njia ya Muhammad bin Ismail ibn Ishaq haiwezi kufika daraja sahihu lidhatihi. Na tukiangalia njia ya Amr bin Shuaib haiwezi kufika daraja ya sahihu lidhatihi. Sawa? Lakini kwa sababu hii ni hasan lidhatihi na hii ni hasan, lakini tulipozichukua zote hizi tukaziunganisha pamoja, qawia inapata nguvu, inatoka katika daraja ya hasan lidhatihi inakuwa sahihu lighairihi. Kwa moja ikiangalia hii inabakia pale pale kwamba ni hasan lidhatihi kila moja, lakini tunapozunganisha qawia ila sahihu lighairihi. Tumefahamiana? Kwa hivyo ma huwa alhadithu as-sahihu lighairi huwa hasanu lidhati idha taaddadat turuquhu, ni hadithu hasan lidhati, lakini zitakapokuwa zimekuja njia zimekuwa nyingi. Tumefahamiana? Huo ni mfano mmoja. Mfano mwingine kwa kumalizia darasa yetu ya leo, miftahu salat at-tahur. Tumeshazungumzia hii hadithi miftahu salat at-tahur, at-tahur, at-tahur. Sasa ambaye ameipokea Imam Tirmidhi, sio? Tukasema katika mule mna nani? Muhammad bin Abdullah, sawa, ambaye ni Saduq, ambao amezungumza mashekhe. Lakini katika hadithi hii pia wamepatikana wengine ambao si yeye, ikabidi hadithi hii ndio ikapata nini? Ikapata nguvu kutoka katika hasan lidhatihi ila sahihu lighairihi. Kwa hivyo katika darsa ya leo tumesoma sahihu lighairihi wa hasan lidhatihi, ambapo hasan lidhatihi ni ile ambayo imeafikiana na hadithi sahih kwa kila kitu isipokuwa imetofautiana na sifa moja ambayo ni ya tamamun dhabti, inateremka na kuwa khafifun dhabt. Kwa hivyo hadithi yote fa in khaffa dhabt kama qala al-Hafidh Ibn Hajar, ikiwa khafifu dhabt fal hasanu lidhati. Kwa hivyo hadithi inakuwa ni hasanu lidhati, inateremka daraja kwa sifa hii moja. Kwa hivyo inakuwa ni hadith ambayo tunaifanyia hujja, nahtaju bihi. Lakini hizi hasanu lidhati zitakapopatikana njia nyingi, qawiya alhadith, hadithi inapata nguvu na inakuwa sahihu lighairi. Lakini hizi zote idha taaradha zote nahtaju bihi, tunatolea hoja. Lakini pindi ambapo zitakuwa zimekuja kugongana, ya kwanza tutakayotanguliza ni ipi? Hasanu sahihu lidhatihi. Imekuja hadithi sahihu lidhatihi, tukapata iko sahihu lighairi, kapata hasan lidhatihi. Kwanza tutaitanguliza ipi? Sahihu lidhatihi, tutaziacha zile nyingine. Na vile vile itakapokuwa tumekuta hasan lidhatihi ziko, lakini tukaiunganisha nyingine kani daraja sahihu lighairihi, basi tutachukua ile sahihu, kwa maana hizi daraja kila zinapokwenda, kwanza ndio yenye daraja juu, ya pili na kuwa na daraja ya pili, ya tatu, na hii na hii nyingine tutakujaelezea namna gani pale ambapo tutafika. Kwa hivyo cha muhimu ujue kwamba leo tumesoma hasan lidhatihi wa sahihu lighairihi na mifano yake. Tusiache kufuatana tena inshallah katika darsa ambazo zitakuja. Wa ila huna wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.